Miaka iliyopita tumekuwa tuna strong personalities badala ya strong institutions, viongozi ambao wana nguvu zaidi kuliko taasisi.
Kwa hiyo kumekuwa na viongozi kuliko taasisi zenyewe.
Na nakumbuka bwana mmoja aitwa Warren Buffett, ana pesa sana hapa Marekani. Aliwahi kuulizwa, bana, inakuwaje wewe siku zote ukiwekeza faida inapatikana sana? Akasema, bwana, mimi nawekeza katika makampuni ambayo hata mtu mjinga anaweza kuendesha. Sasa ukisoma tafsiri yake ni kwamba ni kampuni ambazo zimegundua vitu ambavyo vitauzika vizuri na zina system nzuri ambazo zinahakikisha kwamba mambo yake yanakwenda hata kama kiongozi wake mpumbavu. Na of course ukiangalia kampuni kama Apple's ina products nzuri sana zinaendelea kuuzwa mwaka hadi mwaka. Sasa ni vizuri sana kuwa na strong institutions, kwa sababu hata kama kiongozi si mzuri sana, zile taasisi zina uwezo wa kumcheki yule kiongozi. Hata kwa mfano nchi ya Marekani sasa hivi unaweza kusema rais wao si rais mzuri sana, lakini nchi hii inakwenda bado vizuri kwa sababu kuna taasisi ambazo zinasimamia utekelezaji wa mipango ya miaka mingi.
Kwa hiyo kikubwa ni kuhakikisha utekelezaji.
Kikubwa ni strong institutions ambazo zitafanya utekelezaji, sio strong individuals. Sasa tatizo letu ni kwamba wanateuliwa watu ambao watakuwa wazuri sana kusimamia. Ni sawa kuwa na watu wazuri kusimamia, lakini muhimu zaidi kuwa na institutions ambazo zinaweza kusimamia, halafu ukawa na watu ambao hata kama sio wazuri sana lakini wanaweza kusimamia.
Wanasimamia nini? Hilo linawezekana,
Linawezekana, mimi nafikiri linawezekana. Tatizo ni utambuzi tu wa viongozi wetu kujua jamani, muhimu ni taasisi zenye nguvu na zenye usimamizi mzuri badala ya watu wenye nguvu na usimamizi mzuri.
na huo ni wajibu wako kueleza.
Mimi naeleza, na muhimu si kueleza, muhimu ni kutekeleza. Sisi tunaweza kusema, lakini utekelezaji utakuwa namna hiyo. Hilo nafikiri muhimu kulisema vile vile.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.